Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amemtaka mkandarasi SYNOHYDRO anayejenga barabara ya BRT awamu ya tatu kuongeza kasi katika ujenzi huo ili ukamilike kwa wakati. Profesa Mbarawa ametoa maelezo hayo kufuatia mradi huo kuwa nyuma kwa asilimia 2. Akiwa katika ukaguzi wa mradi huo leo Agosti 7, 2023, mradi ambao utagharimu shilingi bilioni 231, Waziri Mbarawa amesema barabara hiyo ni tegemeo la kiuchumi, hivyo hakuna budi imalizike kwa wakati.
Ninamshukuru mkandarasi kwa sababu ameonyesha anafanya kazi usiku na mchana, lakini aongeze spidi kuhakikisha kwamba kazi hiyo inamalizika vizuri na kwa wakati. Mkandarasi huyu ndio aliojenga BRT2, lakini hapa BRT3 amekuja na mpango tofauti, na nyinyi nyote mmeona kwamba kazi sasa hivi inakwenda kwa haraka zaidi. Mwisho kabisa, ninaomba consultant ambaye tumemwajiri kusimamia barabara hii pamoja na TANROADS waisimamie barabara hii tuweze kupata barabara yenye viwango vinavyostahili kama design ilivyoelekeza. Kama barabara hii imedesainiwa iishi miaka 40, lazima iishi miaka 40 na kuendelea.
Kuhusu kuongezewa muda kwa wakandarasi, Waziri Profesa Mbarawa akatoa ufafanuzi.
Kandarasi anaongeza muda kwa sababu mbalimbali za msingi. Sababu ya kwanza, hali ya hewa. Kwa mfano sasa hivi hali ya hewa imebadilika, kumekuwa na mvua nyingi. There is no way barabara mkandarasi atajenga kama kuna mvua. Kuna sababu nyingine zitakuwepo, pengine za material. Kuna sababu nyingi hata leta. Sisi kama serikali tutafanya tathmini ya kina, then kama tunaona iko haja ya kumwongezea tutamwongezea. Kama hakuna haja tutaweza kumkata, tutaanza kumpiga fine, lakini tutabidi tusome tatizo ni nini. Hamwezi kumpiga fine mkandarasi wakati sababu za msingi zilikuwepo na zinaeleweka.
Naye mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS, Mohamed Besta, akatoa ufafanuzi kuhusu kuchelewa kwa asilimia 2 za mradi huo.
Kama tutakavyokwenda kukuonyesha kwenye kempu ya mkandarasi ni kwamba hizo asilimia 2 zitakuwa covered haraka sana, kwa sababu kuna precast material ambayo tunaifanya kwa sasa hivi, ambayo tukija kuanza kuja kuweka hizo precast material, kwa mfano mabomba ya maji, tutakwenda kwa haraka sana. Kwa hiyo hizo asilimia 2, Mheshimiwa Waziri, kama nilivyokuambia, zitakwenda kwa haraka, tutazikava. Na kuna ujenzi wa miundombinu kama subsurface drainages kama nilivyosema, na hatutatumia zile traditional method ambako tunachimba na kujenga hizo precast. Sasa hivi tutakuwa tumezicast, zinakuwa casted na contractor site na zitakuja kuwekwa. Kwa hiyo utakwenda haraka kuliko vile ambavyo tunategemea sasa hivi.
Yupo msimamizi wa ujenzi wa barabara hiyo, Mhandisi Frank Mbilinyi, anaeleza namna wanakabiliana na foleni katika kipindi cha ujenzi.
Moja, tunafanya kazi pamoja na wenzetu wa askari wa usalama barabarani. Hata hapa tulipokuwa tumekwama sehemu chache tumeongea nao, wametusaidia kufungua, tumepita. Alafu hata kwa upande wa mkandarasi amejipanga ipasavyo. Kabla hajaanza kujenga section yoyote ile, lazima alete mpango kazi kwa ajili ya kucontrol magari. Tunaita traffic management plans. Tuna washika bendera, tunaita flagmans. Mpaka sasa tuna flagmen hatujaona, tumeona wachache wako 94 mpaka sasa kwenye site hii.
Katibu tawala wa wilaya ya Ilala na Temeke wameshiriki ukaguzi huo, wakieleza faida za mradi huo.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuletea mradi huu wa BRT3, lakini vile vile tunawaomba wakandarasi waongeze spidi kwa sababu kama nilivyosema ni barabara muhimu na watu wengi, lakini vile vile ni barabara katika smart road ambayo inatokea airport kuelekea mjini. Viongozi.
Ni mradi muhimu sana kwa wananchi, lakini pia hata kwa wageni wanaotoka nje ya nchi, kwa sababu utakapoingia hapa Dar es Salaam, barabara ya kwanza kupita ni barabara hii hapa kwa wageni wanaotoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni barabara muhimu pia kwa uchumi wa taifa letu.
Mradi huo ambao utakuwa na vituo 32 vya mabasi unatarajiwa kukamilika Mei 2024. Endelea kutufuatilia kupitia mtandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Lovin Kefa, mimi ni Zaytun Mkwama.